Hello, assalamu alaikum. Vipi hali zenu? Mwendeleaje na hali? Mimi nashukuru alhamdulillah, hofu kwenu. Karibuni jikoni kwa Fatimah Uswazi Dishes. Leo tutakwenda kutayarisha meatball. Nimeweka siagi kipande kidogo humu ndani, nitamimina vitunguu maji hapa ndani. Ukishaweka vitunguu maji vyako kama hivi, utavipika kwa mpaka vilainike. Vitunguu vyako vikishalainika, tutaweka thomu. Thomu yetu ninaikatakata, tutaiweka humu ndani. Kwa hivyo utaendelea kupika kitunguu chako. Tukipika tutamimina tomato tulizozikatakata humu ndani. Nimemimina tomato zangu, nitaweka pilipili za kuwasha mbili, alafu nitafatiliza na kipande cha Royco. Nitafatiliza na kipande cha Royco utakiweka humu ndani. Utaweka chumvi size ya kwako kiasi tu namna hiyo. Utaweka na black pepper, pilipili manga kiasi, alafu utafatiliza na My Daily 7 Spices. Nitaweka kidogo kwa sababu ya kutengeneza mchuzi wangu. Utakoroga mchanganyiko wako vyema, kisha hakikisha Royco yako imeyeyuka. Tutaweka tomato ya kusaga kiasi namna hiyo. Utakoroga tomato yako. Weka tomato yako, utakoroga mchuzi wako vizuri, uache utokote kwa dakika 10 mpaka 15. Kutokota kwa dakika 10, tutaweka tomato ya mkebe size tu, isiwe nyingi hivyo. Tomato ya mkebe itakuwa namna hii, utaikoroga na mboga zingine zishikane. Ukishakoroga mboga zako namna hii, zitakuwa namna hii. Kwa hivyo tutakwenda kuweka meatball zetu humu ndani. Meatball zangu ndio hizi kama mnavyoona, nimepika size ya kwangu. Kwa hivyo tutakwenda kuzikoroga taratibu namna hiyo ili zipate kuingia utamu wa tomato. Sasa tutakwenda kuweka maji kidogo ili tupate kuziivisha namna hiyo, kiasi tu, isiwe mengi. Tutazifunika kwa dakika 15 mpaka 20. Bismillah, kwa moto mdogo mdogo. Sasa meatball zetu zitakapokuwa zinaendelea kupikika, tutapika spaghetti zetu humu ndani kwenye sufuria. Sufuria yangu safi, nitamimina maji ya moto. Tutakwenda kuweka maji ya moto ama maji baridi, uyachemshe kwanza. Bismillah, utaweka maji yako saizi. Ukishaweka maji utafatiliza na chumvi kiasi namna hiyo, alafu na mafuta ya kupikia, mafuta ya kupikia size kiasi. Sasa tutamimina spaghetti zetu. Nitaweka ndefu ndefu kwa sababu nataka ziwe ndefu, kwa hivyo nitazimimina zikiwa ndefu unavyoona, alafu utaenda na kuzizungusha zungusha ili ziive kwa pamoja. Hakikisha unazikoroga koroga ili zote ziwe ziko ndani zipate kuiva kwa pamoja. Kwa hivyo spaghetti zetu zinaendelea kuiva, na hapa meatball yetu wow, kama mnavyoona ndio hivyo. Tusubirini, nitazichemsha kwa dakika 10 alafu nizimwae maji. Spaghetti zetu zishakuwa tayari. Sasa nitakwenda kuzidrain haya maji yaliyobakia. Spaghetti zangu nishazimwaya maji, zishaiva. Kwa hivyo nitapakua chakula changu, nitakipeleka mezani. Hapa mchuzi wetu uko tayari. Unaweza kuweka mwenyewe dania, pilipili hoho, pilipili boga, chochote utakachokuwa nacho, lakini mimi kwa leo sina, ndio maana nimepika simple. Chakula changu kiko tayari. Chakula chetu tayari, mashallah mashallah, tabarakallah. Usisahau kupatia video hii ni like, comment, share na marafiki zako ili pate kujifunza mengi. Asante.